Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Kuna video bwana ambayo ameweza kuiposti Zari kwenye akaunti yake Instagram. By the way, ameposti video nyingi sana, lakini kuna video moja ambayo imeleta utata na watu hapa naona wameizungumzia sana. Kuna mtu hapa amekuja kuikosoa, lakini naona pia timu Zari wameamua kumtetea Zari the Boss Lady kwamba wale ambao wanakosoa ni kama vile hawana akili timamu, kwa sababu kitu ambacho amekifanya Zari the Boss Lady ni kawaida. Unaona bwana, so kuna video hapa ambayo inaonyesha Zari akiwa na rafiki yake alafu akiwa wanajipiga ile deep kiss, ile tunasema ni man to man, yani ni mdomo umegusana na mdomo wa mwingine, maana yake mouth to mouth, au sio? Haya bwana. Zari the Boss Lady katika hiyo video kuonekana anapigana busu la mdomo na mwanamke mwenzake kidogo imeleta shida na watu hapa wamekuja kukosoa, lakini timu Zari wametetea kwamba bwana ni kawaida kama mtu na rafiki yako mnapendana, ni kawaida kujipiga kiss la mdomo, lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi wakasema hata mwanamke labda akifika kwa mamake labda anaweza akampiga kiss la mdomo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa wapendanao, lakini baadhi ya Watanzania wanaona hicho kitu bwana hakifai, manake wanahisi kwamba bwana hapo watakuwa wanahamasisha vitendo vya usaganaji. Unajua zile ya ndo akili za Watanzania sivyo zilivyo, kwa sababu haya mambo dunia inaenda inabadilika sana na hivi vitu sasa hivi vinakuwa kama vya kawaida kawaida. Kwa hiyo maana yake kuna baadhi ya Watanzania walio wengi wanajaribu kuvipinga kwa nguvu na vile viashiria ashiria vyote basi wanakuwa wanavikemea kwa nguvu zote. Unaona bwana. So yeah, mtu mwingine anaweza pia akakuta kwa sababu sasa hiyo story imeshakuwa ni kubwa, usaganaji, ushoga na nini, kwa akiona tu kitu chochote basi anakileti huko, hata kama ambacho sio cha kweli. Sasa hiyo video nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, akasema kwa huyu akaja akasema astaghfirullah, jamani Zari, Zari hivi huyu kalewa au vipi? Au kalewa? Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba astaghfirullah, jamani Zari inakuwa vipi tena, au amelewa? Huyu akaja akasema kwamba it's normal for female friends to kiss on the lips. Unaona bwana kwamba bwana ni kawaida kwa wanawake ambao ni marafiki kupigana busu la mdomoni la kwenye lips. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwani ni dadako huyo Zari, kwamba kwani ni dadako huyo Zari, we mshamba nini? Huyu akaja akasema kabisa, yani ni ushamba na ushamba umewazidia mno. Ni ushamba na ushamba umewazidia sana. Huyu akaja akasema shida iko wapi jamani? Kwa sababu kwamba angefanya Tanzania Sweetheart ungewasikia wamama humo, ila kawaida sana female to kiss kwa lips na mama kukiss kwa baby yake, anasema kwa lips hayo, kwamba haya njoni mniue bana, nimeshawambia nimeshawapa vidonge vyenu. So hii hapa anasema kwamba ni kawaida like mama kumkisi mtoto wake au mtoto kumkisi mama kwenye lips ni kawaida, lakini pia ni kawaida kwa female friends, unajua zile kukiss kwa lips. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ndo utakuwa umelewa sio yeye. Anasema hebu amka usije ukajikojolea, ni kawaida sana kwa watu kufanya hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba angefanya Wema Sepetu sasa wangeongea. Huyu akaja akasema umeona yani wanamchukiaga kweli Wema, kwa sababu kwamba huyu ni Marekani. Anasema kwamba huyu ni Marekani, alikuwa anahojiwa katika kipindi cha Real Daytime Show, ambacho kipindi hicho Timers Line Love Jen mama na kwamba mama pamoja na anaitwa Adrian walikuwa mahost. Anasema kwamba na huyo mwanamke alikuwa ni co-host guest ya show. Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu naye atakuwa ni msagaji tu.
Akaja akasema kwamba kashasaga nini jamani? Tuinanda kwani msagaji. Kwa sasa kwamba huo ni ushamba wako tu. Tatizo Tanzania ushamba mwazidi. Huyu akaja akasema Zari akifanya sawa, lakini akifanya Wema Sepetu anasema kwamba mtawaka hatari. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema ushoga naona wamerudiana tena. Huyu akaja akasema kwani walikuwa wamegombana? Huyu akaja akasema kwamba kwani maajabu ni nini? Kwani maajabu ni nini? Umeshawahi kumpa Queen Darleen? Sijui maana gani. Huyu akaja akasema kumpa nini tena? Kwa sababu kwamba unamfundisha nini Tiffah huko akiwa na besti zake wa kike. Unaona bwana, so watu wanamuuliza Zari Boss Lady kwamba anamfundisha nini Tiffah akiwa na mashoga zake mabesti zake wa kike. Anamfundisha nini? Maana yake ni kwamba na yeye awe anajiachia hivyo, anakisi nao mdomoni. Huyu akaja akasema kwani mmesahau ile issue ya miaka ya nyuma? Kawaida kwake, msijifanye kama mmesahau. Huyu akaja akasema tujuzane tusojua jamani. Huyu akaja akasema kwamba kama kalewa mbona hajasahau kuposti bila filter. Huyu akaja akasema I just enjoy your life. Huyu akaja akasema kwamba sasa si kawaida tu hiyo jamani. Huyu akaja akasema mtu anakaa na mwanaume anazini, inakuwaje kulewa? Okay. Huyu akaja akasema kwamba watoto wako je, itakuwaje kama mama unafanya hizi tabia? Kwa sababu kwamba astaghfirullah. Kwa sababu kwamba sielewi kwa nini watu wanamfuatilia sana Zari kila anachokifanya, na anafanya makusudi jamani, ili watu wa focus na maisha yao. Kwamba anafanya makusudi jamani, watu wa focus na maisha yao. Okay. Akaja akasema Zari Boss Lady, tabia mbaya hiyo. Haya.